Halo, habari jamani, karibu katika simulizi nyingine mpya nzuri kabisa. Simulizi hii inaitwa Mke Kikojozi. Mke Kikojozi. Basi simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Basi aliamka binti Mwantumu akajisemea, hii haiwezekani, na leo tena nimemwaga kojo. Alishuka kitandani na kutazama sehemu aliyokuwa amelala. Ni kojo tu lililokuwa limetapakaa kitandani kizima. Usingizi ulikata pale pale. Alikuna kichwa chake huku akiwaza ni nini tatizo. Tatizo hili la kukojoa litamuisha lini? Kwa nini aendelee kukojoa kitandani? Kwani ni tatizo lililokuwa linamsumbua tangu akiwa mtoto mdogo na nilimfuata mpaka ukubwani. Basi hiyo ndio changamoto iliyokuwa ikimkuta Mwantumu, binti mrembo, mtoto wa Bwana Rajabu. Ni ngumu kuamini kama ana changamoto ya kumwaga kojo kila anapolala kitandani, haijalishi kalala mchana au kalala usiku. Uzuri wake ulimfanya atongozwe na wanaume wengi, lakini wengi huku kwa sababu yeye alikuwa ni tatizo lake la kukojoa kitandani.
Aliwakataa.
Aliogopa kuaibika Mwantumu, kana kwamba aliona kama vile ni kilema sasa. Kama watu watajua tatizo lake, basi anaona atapata aibu. Ndiyo maana akawa anawakataa wanaume wengi. Basi baada ya kuamka pale na kuona kwamba amemwaga kojo, aliifata pasi na kuichomeka kwenye switch. Mwantumu alipitisha pasi sehemu aliyokojoa, ndivyo alivyokuwa amezoea kufanya Mwantumu. Basi baada ya kumaliza kuirudisha pasi mahali pake na kutoka chumbani, hakutaka kuendelea kulala tena. Alielekea mpaka jikoni kutafuta chochote kitu kwa ajili ya kutuliza njaa aliyokuwa nayo. Purukushani za Mwantumu usiku huo zilimfikia mama yake au mwite Mrs. Rajabu, aliyekuwa kanyanyuka kitandani na kumwacha mumewe akiendelea kuuchapa usingizi. Mama Mwantumu alifika jikoni na kumkuta Mwantumu akila. Akamuuliza, mbona jikoni sasa hivi? Mwantumu akasema, nasikia njaa, nimekojoa tena leo mama. Na leo tena? Mwantumu aliitikia kwa kichwa. Hii kali tena, tena kali kwelikweli. Gharama zote zile za dawa na dawa haijafanya kazi kumbe. Basi mpaka nashindwa kuelewa mama, au kuna mtu kaniroga udogoni. Kila nikijizuia nashindwa, najikuta na mwaga kojo kitandani. Nimeichoka hii hali mama. Akasema, pole, utakuwa sawa tu Mwantumu. Mama Mwantumu alitaka kujihakikishia mwenyewe kama kweli Mwantumu kakojoa kwa mara nyingine tena. Basi alifika chumbani kwa binti yake na kutazama kitandani. Alijihakikishia mwenyewe baada ya kojo kuona limemwagwa na Mwantumu. Basi alirudi chumbani kwake na baada ya kufika alianza kumwamsha mumewe. Mme wangu, amka. Akasema, nini na wewe? Amka, nina jambo la muhimu. Hebu niache huko nina usingizi. Baba Mwantumu aliendelea kuvuta shuka. Hebu amka huko. Aliamua kumwamsha kwa nguvu sasa na kumharibia usingizi. Ongea sasa. Ni jambo gani unataka kusema? Basi baba Mwantumu alizungumza huku kaikunja sura yake. Alikereka kwa kitendo cha mkewe kumharibia usingizi wake. Akasema, mama Mwantumu akasema, jambo lenyewe sio kubwa sana. Sasa kama sio kubwa umeniamshia nini? Na umeniamsha ili iweje? Isiwe kesi sasa. Baba Mwantumu, Ni hivi, Mwantumu kakojoa tena kitandani, yupo jikoni sasa hivi, hataki hata kulala. Akasema, unajua wewe na binti yako kipindi cha udogo na mchalaza fimbo mimi ulikuwa unamtetea. Haya, pambana naye sasa. Basi baba Mwantumu alivuta tena shuka kwa mara nyingine na kulala. Hivi una matatizo gani we baba Mwantumu? Huoni kama hili ni tatizo kubwa kwa Mwantumu na anatakiwa kusaidiwa? Akasema, sitaki kelele, sitaki kabisa. La sivyo nitakutimua humu chumbani, nitakuondoa. Mama Mwantumu aliamua kufunga mdomo wake baada ya mumewe kuwa mkali kama pilipili. Basi baba, hakikisheni mnawashawishi wazazi wa Mwantumu mpaka wanakubali ni muoe binti yao. Lakini Ahmed, umeshaongea na Mwantumu? Bado sijaongea naye, ila Mwantumu hawezi kukataa kuolewa na mimi.
Hivi unafikiri hawa wanawake ni wale wa kipindi chetu Ahmed? Yaani hata kuongea na binti bado, halafu unataka kumuoa, umeona wapi? Baba, nyie fanyeni kama nilivyowaambia, mambo mengine niacheni mwenyewe, najua cha kufanya. Basi baba Ahmed alimsikitikia kijana wake na kukubaliana na maneno yake kishingo upande baada ya kuona amemganda kama kupe. Taarifa zilipelekwa nyumbani kwao kina Mwantumu za Ahmed kushindwa kuhitaji kumuoa. Baba Mwantumu aliliunga mkono, lakini taarifa zilivyomfikia Mwantumu, Mwantumu mwenyewe alipinga swala la kuolewa na Ahmed, tena mbele ya wazazi wake na wazazi wa Ahmed. Akasema siwezi kuolewa na Ahmed, sipo tayari kwa hilo. Akasema utaolewa tu, mimi ndio nimesema. Wazazi wenzangu. Baba Mwantumu huyo aliwageukia wazazi wa Ahmed na kuendelea kuongea. Hili ni jambo dogo tu, tutaongea naye binti yetu na kumwelewesha vizuri. Mfikishieni taarifa kijana wenu na mmwambie awe tayari kwa ajili ya ndoa. Lakini baba Mwantumu sasa, Mwantumu, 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 sikukufanya hivyo binti yangu. Wakubwa wanapokuwa wanaongea kaa kimya. Mwantumu aliuvuta mdomo wake kwa hasira tena, baada ya baba yake kumzuia kuchangia chochote kile mbele yao. Basi mambo yalipelekwa kibavubavu tu kwa wazazi wa Ahmed waliondoka baada ya kuelewana na baba Mwantumu. Mwantumu alianza kutupa lawama kwa baba yake baada ya kukubali ombi la Ahmed. Mimi siwezi kuolewa baba. Utaolewa tu, utake usitake. Mama, ongea na baba umweleweshe vizuri. Siwezi kabisa kuolewa na Ahmed. Na sio Ahmed tu, mwanaume yeyote yule sitaolewa naye mpaka tatizo la kukojoa kitandani liishe. Baba Mwantumu hakutaka kumwelewa Mwantumu zaidi ya kumsisitiza lazima ukubali kuolewa na Ahmed. Basi Mwantumu alichukia na kutoka nje moja kwa moja alielekea mtaa wa pili aliokuwa akiishi Ahmed. Alifika kwenye nyumba husika na kuanza kugonga mlango kwa fujo. Dakika 5 mbele, mlango ulifunguliwa na Ahmed mwenyewe. Akasema, mke wangu mtarajiwa huyo. Akamwambia, nyoo, mke wako nani? Mimi na wewe tumeelewana lini Ahmed? Ila nimetoka kuongea na wazazi wangu, wameniambia kila kitu kimeenda sawa na wazazi wako wamekubali tuoane. Ahmed, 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 nimekuita mara 3. Usinifanye nikakuachia tena nikuone takataka kabisa. Sipo tayari kuolewa na wewe. Waambie wazazi wako wasiendelee na mipango ya ndoa. Lakini nimemaliza. Na mazoea na mimi na wewe kuanzia leo yameishia hapa. Mwantumu aliongea na kuondoka, akimwacha Ahmed akimtazama. Huyu mbona analinga hivyo au kisa yeye ni mzuri? Lakini sio mbaya, nitampata tu. Ahmed alirudi ndani baada ya mambo kuvurugika, yaani mke mwenyewe hataki kuolewa naye. Basi Mwantumu aliamua kupitia kwa rafiki yake aliyekuwa akiitwa Hawa. Alifika na bahati nzuri kwake alikuta Hawa ndani ya chumba chake yupo alichokuwa amekipanga. Akamwambia, ungechelewa kidogo tu usingenikuta Mwantumu. Acha tu Hawa, nimevurugwa hapa nilipo. Ahmed kanikera sana leo. Ahmed yupi tena? Yule wa mtaa wa pili. Oh, kumbe yule mwenye ndevu kama za mbuzi. Huyo huyo. Hebu kaa kitandani unieleze vizuri. Mwantumu alikaa kitandani na kuanza kumsimulia Hawa kilichotokea kuanzia A to Z. He, makubwa. Bora yani ulivyo mrembo hivyo uolewe na Ahmed. Sikushauri shoga yangu, umefanya jambo la maana kabisa kumkataa. Kanikera mno. Mwantumu aliegemea kitandani na maongezi yaliendelea. Basi usingizi hauna adabu siku zote. Mwantumu alijisahau na kupandisha miguu yake kitandani na pale pale alipitiwa na usingizi. Hawa baada ya kuona mwenzake kalala hakutaka kumsumbua. Alitoka nje na kurudishia mlango na kumwacha Mwantumu akiwa kalala kitandani. Basi yeye akatoka zake. Basi baada ya hapo, baada ya muda sasa, Hawa alirudi na kuingia ndani. Alimkuta Mwantumu akiwa bado kalala. Mpaka sasa hivi bado kalala tu jamani. Mwantumu, Mwantumu. Hawa alimwamsha na alishangaa baada ya kuligusa godoro lake Na kugundua kuwa limelowana. He, huu si mkojo jamani! Hawa alijaribu kunusa mkono wake na muda huo huo Mwantumu alishtuka kutoka usingizini. Mwantumu, umekojoa kitandani. Mwantumu mwenyewe alishtuka. Alijikagua kuangalia kama kweli kakojoa. Uhakika aliupata mwenyewe baada ya kujithibitishia. Haraka alishuka kitandani na kuanza kubabaika mbele ya Hawa. Sitaki kuamini kabisa Mwantumu kama umekojoa. Imetokea tu bahati mbaya Hawa, niliota na kojoa ndio maana. Una pasi? Hawa hakumjibu zaidi ya kukiangalia kitanda chake. Mwantumu baada ya kuona hajibiwi aliamua kujiongeza mwenyewe. Aliangaza huku na huku ndani ya chumba cha Hawa na kuiona pasi. Aliichukua na kutaka kuichomeka kwenye swichi, ila Hawa alimzuia. Acha tu, nitafanya mwenyewe. Mimi ndio nimekojoa, acha nifanye mwenyewe. Kuwa mwelewa Mwantumu. Hawa aliamua kutumia nguvu na kumnyang'anya pasi Mwantumu. Basi aliifanya kazi mwenyewe na Mwantumu kwa aibu aliaga na kuondoka, akimwacha Hawa akiendelea na kazi ya kusafisha godoro lake. Haya, mbona maajabu, Mwantumu anakojoa kitandani? Siwezi kuamini kabisa. Tena ngoja nimwambie Sara. Basi aliirudisha pasi mahali pake na kutoka nje. Hawa aliufunga mlango vizuri ili vibaka wa mjini wasije kumliza. Alitembea na kwa kuwa hapakuwa mbali, alifika na kumkuta Sara akisukana na binti mwenzie. Sara, na habari mpya shoga. Haya, zipi tena hizo? Tena ni habari mpya na zipo kwenye maganda yake, yaani mpya na upya wake. Nipe habari Hawa, huo ubuyu huo. Basi Sara aliacha kumsuka binti aliyekuwa naye kwa ajili ya kusikiliza ubuyu mpya alioletewa na Hawa. Ha, huwezi amini, Mwantumu na urembo wake wote ule alionao anakojoa kitandani shoga. Umeanza uongo wako Hawa. Wala naongea ukweli kabisa. Kwa macho yangu nimemshuhudia Mwantumu akiachia kojo kwenye kitanda changu. Hapa nawaza usiku nitalaleje. Halo, mbona mambo makubwa haya? Na kuringa kote kule Mwantumu anakojoa kitandani. Habari ndio hizo shoga. Yaani huwezi amini, hawakuwa na kingine cha kujadili zaidi ya kumjadili Mwantumu. Basi Mwantumu alifika kwao na kumkuta Rajabu ambaye ni baba yake akiwa na hasira. Alimtazama binti yake na kutamani kummeza. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea katika sehemu nyingine ya simulizi yetu nzuri ya Mke Kikojozi. Fuatilia uweze kujua vizuri, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe. Kwa heri.